So like this, nimeanza biashara, let's say na import vitu kutoka China ama kutoka anywhere, or I have a service business. Nimefanya at some point nikafika nikaanza kupata faida nzuri and my business is okay, I'm doing good in the market, nimepata pesa. So now banki na almost 100 and something or 200 million and business is still well okay, wateja wanarudi. Kwa nini biashara wengi zikifika hapa zinakufa au wanaingia kwenye madeni makubwa? And what should I really do? What
Naona hapa Tanzania kuna watu wakipata hela wanataka kutumia ile hela. They don't think about the future au investment opportunities. Sasa kama mimi, I would think, okay, out of that 200 million or 150 million, some naweka kwenye savings yangu, right? Some na reinvest in the business, right? Some naanza kuangalia opportunity of another form stream of income, right? Unaweza kuinvest kwenye business zingine. Unaweza kuchukua like a little bit of that money, you invest it in another business or you start another small business. Lakini mi nahisi it's important to look at the risks as well. Najua kama ukiingiza hela kwenye savings, unajua ile hela it's in a bond. Unajua kwamba that money is risk free. Utapata some amount every month, okay? Afu hela ingine una reinvest kwenye business kwa sababu you want it to grow. Hutaki ina stagnate. Lazima it should provide some value later, right? Afu hela ingine, now that money little bit, 50 million, maybe you can say, okay, maybe this is my risk, 30%, 20%, right? Unaingiza kwenye business ingine, right? So I think ni muhimu kuuliza kwamba, okay, now that you have 200 million, what is your risk? You know, and that's how you can look at investment opportunities.
Now kwenye kuinvest kuna sehemu nyingi sana, buying bonds and shares and so.
Yeah.
Sehemu gani ambapo wewe kama Fatma hauwezi kuinvest your money and I should not as well?
Okay. Sasa kama mimi binafsi mi sitaki kuingia kwenye businesses that are too high risk. Unajua hii, there was a time this Bitcoin and all this crypto. Mimi nahisi hii ni gambling, okay? Kwa sababu there is no real too much data there that can help you. Kulikuwa kuna crash recently and people lost so much money, right? So for me, I think that you have to be very intelligent, break that money up and then look at different avenues. Like, kwa mfano, if you have 200 million and you lose 30 million, okay, you're still okay. But if you have 200 million and you go buy a car, kwanza ukinunua gari, ikitoka showroom, it's already depreciated. You will never get that money back, right? Now, kitu ya pili is that that money that you have, it's important to think about, okay, nikiweka katika bond, najua nitapata the bond that beats inflation, that I will get even if it's 10%, 11%, I will get a little bit back every month instead of inapata inflation and it's just sit, right? Afu vitu vingine, mfano ukiona mtu ana biashara nzuri, you want to invest or you want to start another business, it's better to keep aside maybe 50 million, right? Hata if you lose, you lose a little bit. You don't lose the 200 million, right? And you have other places where unatengeneza hela. Ukireinvest na business yako ni successful, that's the best thing. Reinvest in your business as well. Like, instead of using that money to buy things, reinvest in yourself, right? Because tomorrow it will.
I like it. Kwa ukipata faida ni bora reinvest kwenye biashara yako, iboreshe kuliko spend kwenye.
Ndio. Yeah. Naona, unajua sio hapa Tanzania tu, naona just duniani siku hizi watu wanapenda sana kutumia hela and they feel like it's like that instant gratification. Wanataka kununua mara gari, wanataka kaa kwenye apartment nzuri, lakini hizi vitu, it's like your money is going down the drain. There's certain things, these things are not investments, they are just a cost, you know? So you have to, of course, enjoy your life. You keep a certain amount. Nasema, okay, maybe out of 220 million, I will use on yourself, out for your family. Lakini the other 180, think about how to increase Compound that money, you know?
Sasa hivi Fatma, biashara ni nyingi sana na zote zina promising future.
Yeah.
Alafu the competition imekuwa kali sana.
Sana.
I remember una kitabu kinahusu data and so, right?
Yeah.
Mwisho nitaonyesha watu waone.
Yeah.
But how do I know which business is good for me to do? How do I really know biashara gani nifanye, and how do I really feel this is business is for me?
Okay. I think unajua people can give you 100 ideas, but lazima ikuje kwako mwenyewe. Wewe lazima uangalie nini inaku interest kwanza. You know, there's some people social media ina interest sana. Now, ikiwa interest kama wewe unajua because you like social media, you're constantly unasoma juu ya social media, unaanza kusoma vitabu because you are interested in the topic. Sasa ukifanya biashara hauna interest naye, you will not be successful because you will not want to even read, right? So find a business that kidogo una interest. Kitu ya pili, read about different business ideas. No, not just one thing. Just because mtu rafiki yako atakwambia, "Oh, this is a good opportunity." No, do your research. Ongea na watu hata 100, lakini it's very important ujue unaingia wapi, ujue how much is your investment, you understand your risk from before. I think matatizo hapa ni watu wanasikia this is good, they want without doing any research of their own, without understanding if they can even do it themselves. Yes, sisi wote I believe tuna gifts that, right? Mungu kama gift yangu, najua I'm good at marketing. Jako, the same thing, you're good at marketing. Watu wengine, they're good with numbers, right? Sasa huwezi wewe utakwambia naenda kafanya vitu vya finance and you will not enjoy it, right?
I know.
So it's important uchukue ile muda like ujijue wewe mwenyewe, ujiamini mwenyewe, what you like to do, what is it that you're good at, afu uanze kufanya research. Yeah.
But the end key point, data.
That ndio.
Muhimu sana. Data. Kitabu cha data unacho? We need, tuna ebook ya data.
Yeah, inaitwa How to Build a Database.
How to build database.
Yeah.
Na ni muhimu kwa kufanya biashara.
Ndio, kwa sababu mi database ni dhahabu, right? Ni dhahabu yako, right? Today watu wanasema, "Oh, unajua mi nikiwa mentor wako wananiuliza nataka wateja wampya." Why? Why unataka kutumia hela kutafuta mteja mwingine kama una wateja wako waweke vizuri? And that database inakusaidia ku wa market the same customers, to find different ways to engage them. Unajua watu wengi wana customers zao wanawasahau for months, no sort of contact with the customers, hata no like relationship na customers, right? No engagement. Kiwa na database yako, ongea nao constantly, unajua watumie value ili wajue kwamba you care about them. Now this is how you build a database. And to build a database, unaweza ku you provide free content, for example. That's how you get people to keep in touch.
Keep in touch with you. Na hii imekuwa kwenye social media sana, watu wanalipa ads every day, wanatafuta wateja wapya, lakini in reality if wangesikiliza hiyo au wangesoma hiyo e-books wangeelewa kwamba wale wateja walionunua tayari ni kama dhahabu, tayari wameshakujua. You don't use a lot of energy, a lot of resources kuwaelewa. Yeah, I think that is our all questions tunazo kwa Fatma, and I'll be posting this more content kutoka kwa Fatma. Tunataka tupate experience, actually experience kutoka kwa mtu ambaye kafanya kwa muda mrefu. Everybody can copy anything you do, but they will never copy the experience. So Fatma is one of the most experienced marketers kwa ambao tunaokuwa nao Tanzania. Ni Mtanzania mwenzetu, kazaliwa hapa hapa, ameshakula mahindi ya kuchoma. You guys don't so fikirie Kiingereza kikubwa ukaona labda hapana, ni Mtanzania mwenzetu and yuko vizuri kwenye marketing. Anasimamia makampuni makubwa ambayo yanafanya marketing kwa Tanzania na Afrika kwa ujumla. I will share some kwenye caption, soma hapo nitashare baadhi ya makampuni, lakini thank you Fatma, it was so insightful.
Asante.
Nashukuru kwa niaba ya Watanzania.
Yeah, tumepata experience kutoka kwako kwa uzoefu wako muda mrefu. Actually umeshafanya mazungumzo duniani sehemu nyingi
So, ndio nimezungumza kuhusu, kwa sababu unajua mimi nilikuwa finance major. Jo nimejifunza marketing kama wewe, na nilikuwa nasoma vitabu nyingi sana na interest kubwa sana, kwa sababu najua kwamba na marketing ni muhimu sana katika biashara. It is the most important thing In life.
in life.
Kumarket vitu vyako, lakini also to market yourself, personal branding, ujue vipi kuongea na wateja, to sell yourself in a way kwamba people will know, okay, I can trust you, na this is why I want to buy your products. Yeah. So,
Ebook, how do we get some ebooks kutoka?
So katika Instagram yangu kuna link, unaweza kwenda na there's a website, it's called Fatema Dewji Books, and unaweza kupata ebooks pale and you can just download them.
Wale wa YouTube tutaweka link ya kupata ebooks za Fatma kwenye description. Lakini kwenye Instagram, please go to Fatema Dewji Instagram profile, pale kuna link ambapo bonyeza utapata ebooks zake. Ni nzuri actually, zinasaidia kwa sababu fanya biashara sasa hivi iko na competition sana. Ukiwa una taarifa za kutosha, ukiwa ujiongezi kimaarifa, you won't make it.
Absolutely.
Nashukuru sana Fatma.
Asante na wewe.
Yes, until next time guys, thank you very much.
You. Okay. It was good.
It was very good.
Okay.
Very okay.
Yeah.